TBC1.
Asante sana Mario Cheto Njedengwa. Shirikisho la soka nchini TFF limesema robo fainali ya kombe la shirikisho kwa timu za Azam na Yanga itafanyika Aprili 5 na Aprili 22 ya mwaka huu. Msemaji wa TFF Alfred Lucas amesema michezo hiyo ni muhimu kwa timu hizo kwani ndio inayotoa bingwa atakayewakilisha nchi katika mashindano ya kombe la shirikisho.
Michezo hiyo wahusika washapewa taarifa, kwa wanabudi kutwist ratiba zao, programu zao za walimu, wafahamu kwamba kuna michezo hiyo na wakumbuke kwamba michezo hii ndio inatoa bingwa ambaye atashiriki michuano ya kombe la shirikisho la Afrika kwa msimu ujao 2018. Kadhalika mtafahamu kwenye ligi kuu ndiko anakotoka mshiriki wa ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi, na bila shaka wahusika watakuwa wameshajipanga vizuri kwa ajili ya michezo hii.
Dimbani dhidi ya Ndanda Aprili 5 mwaka huu. Mabingwa watetezi wa ligi kuu na kombe la shirikisho Yanga watashuka dimbani dhidi ya Tanzania Prisons ya Mbeya Aprili 22 ya mwaka huu. Mchezo utapigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.